Tuangazie mengine na ni kuwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa, mwandani wa karibu wa Rais William Ruto, anadai kuwa kuna roho hasi ya ukosoaji ambayo kulingana naye ndiyo inayoathiri Wakenya. Kulingana na Ichung'wa, ni kutokana na sababu hii ambapo umaarufu wa serikali ya Kenya Kwanza na utendakazi wake unadidimia. Baada ya semi hizo, Wakenya walijitokeza katika uwanja wa Nyayo kufuatilia mechi kati ya Kenya na Gabon, walikejeli serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Ndio desturi mpya katika mikutano mingi tangu maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwezi Julai mwaka 2024. Jumapili, wakati wa mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2026 kati ya Kenya na Gabon iliyochezwa katika uwanja wa Nyayo, matukio yalikuwa yayo hayo. Kanisani AIC Jericho, wakati wa ibada ambayo Rais William Ruto alihudhuria, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wa alikuwa na maelezo ya kutoa, akiwa na jibu la chanzo cha matukio kama yaliyoshuhudiwa uwanjani Nyayo ya kumkashifu Rais Ruto.
That the biggest challenge we have had is that spirit of negativity.
Mbunge huyu wa Kikuyu pia akiwakosoa makasisi kwa kusema kuwa anachochea ukosoaji dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
Some of our church leaders have become judges, have become more of political players. And therefore we sit back and ask ourselves, if the church, instead of praying, guiding, offering positive criticism, becomes political prayers, who then will become the conscience of society?
Rais akichangia maoni yake kuhusu mjadala ulioanzishwa na Ichung'wa, Ruto alishikilia kuwa licha ya ukosoaji mkubwa kutoka kwa Wakenya na hata baadhi ya makasisi, ataendeleza matoleo yake katika ujenzi wa kanisa.
Tutamwaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu.
Ila Jumapili hii, tofauti na hapo awali, akitoa mchango wake, Ruto hakutangaza kiwango cha matoleo yake kanisani. Awali muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki wa Kenya ulisema kwamba ingawa michango ya kanisa haitakataliwa, inapaswa kutolewa kwa usiri badala ya kuwa matendo ya kutangazwa. Mwige William, TV47.
Tunashukuru.